Ni Julai 28, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele leo limeandika Chadema wabadili gia, watangaza operation Ukuta na kutangaza mikutano nchi nzima Septemba mosi, atoa hoja 11 akibainisha hali ya kisiasa nchini na msimamo wa chama hicho. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine inasema muuaji wa Mwangosi jela miaka 15, JPM hawahesabia siku wanaofuja mali za CCM. Lakini habari nyingine zinasema polisi 10 watiwa mbaroni, mahabusu 7 watoroka, safari ya waziri Tizeba Dodoma yaingia Doa. Lakini pia kuna utafiti katika ukurasa wa 33 unaosema maziwa ya mende yana protini kuliko ya ng'ombe. Na tukiangalia habari hizi katika kurasa za ndani wa gazeti hili la Mwananchi, habari inasema Chadema wabadili gia. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza mikakati mitatu ya kupinga ukandamizaji wa haki na demokrasia unaodaiwa kufanywa na serikali. Moja ya mikakati ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini ni kufanya maandamano na mikutano ya hadhara nchi nzima Septemba mosi mwaka huu. Kwa sababu wenzake hawamuelezi, sisi Chadema tutamueleza Rais Magufuli. Mtaona sisi hatutokuwa salama, inawezekana tusiwe salama, lakini leo itakuwa zamu yetu na kesho zamu yenu, na hatimaye nchi haitokuwa salama. Iweje sisi tusifanye mikutano ya hadhara, yeye afanye, alisema mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe katika mkutano wake na wanahabari jijini Dar es Salaam jana. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema Magufuli kufanya mkutano wa hadhara Kahama Jumapili. Rais John Magufuli anatarajia kufanya ziara wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambako atafanya mkutano wa hadhara kuwashukuru wananchi kwa kumpigia kura nyingi katika uchaguzi mkuu uliopita. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, kuna habari inasema safari ya Tizeba Dodoma yaingia Doa. Siku moja baada ya waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba kutangaza kuhamia Dodoma, wanachama umoja wa mawakala wa pembejeo za kilimo Tanzania wamemtaka awalipe fedha zao kwanza. Mawakala hao wamesema kama ana fedha za kuhamishia wizara yake Dodoma kwa muda mfupi kiasi hicho, hawezi kukosa za kulipa madai yao ya misimu miwili ya kilimo. Lakini tukiangalia utafiti katika ukurasa wa 33 wa gazeti la utafiti unasema maziwa ya mende yana protini kuliko ya ng'ombe. Uchunguzi wa wanasayansi umebaini maziwa ya mende yana virutubisho vya protini mara 4 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Taarifa ya timu hiyo ya kimataifa ya wanasayansi hao wa Institute of Stem Cell Biology and Regenerative Medicine ilisema maziwa hayo yanaweza kuwa muhimu kuwalisha watu wanaoongezeka duniani siku za usoni. Ingawa mende wengi hawatoi maziwa, mende aina Diprotela wameonekana kutoa utomvu unaoonekana kama maziwa yenye protini yanayowatumika kuwalisha watoto wao, ilisema sehemu ya taarifa hiyo ambayo imenukuliwa na mashirika mbalimbali duniani. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Nipashe nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Chadema yatangaza vita na polisi Septemba 1, yaitisha maandamano mikutano nchi nzima. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wadaiwa mikopo vyuo vikuu kuzuiwa kukopa kwenda nje. Ni habari pia ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema aliyemuua Mwangosi jela miaka 5, CCM yashinda rufani uchaguzi. Lakini habari nyingine inasema wanaogushi nembo za taifa wala kibano, bei ya viwanja Dodoma ya paa. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili, katika ukurasa wa pili kuna habari inasema bei ya viwanja Dodoma ya paa, wakati wizara mbalimbali na taasisi za serikali zikijipanga kuhamia Dodoma kama Rais John Magufuli alivyoagiza. Bei za viwanja imepanda maradufu ndani ya siku 5 tangu kutolewa kwa agizo hilo. Pia sekta binafsi nayo imesema imeanza mikakati ya kuhamia kwenye mji huo kwa kuwa inafanya shughuli zake kwa ukaribu na serikali.
Habari nyingine katika ukurasa wa 3 nasema wadaiwa mikopo elimu ya juu kuzuia kukopa kwenda nje. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetoa orodha ya kwanza ya wadaiwa 1091 na kuwataka kujisalimisha, vinginevyo watawekewa vikwazo vikiwemo kutosafiri nje ya nchi wala kukopeshwa kwa taasisi yoyote ya fedha. Kupitia tangazo la bodi hiyo lililochapishwa kwenye vyombo vya habari jana, wadaiwa hao wanakabiliwa na adhabu hizo ambazo ziko kwa mujibu wa sheria iliyoanzishwa na bodi hiyo mwaka 2004. Bodi ya mikopo ilisema wakopaji ambao hawarejeshi mikopo wanakabiliwa na hatari za kuchukuliwa hatua za kisheria na kwamba majina yao yatapelekwa katika taasisi ya kuorodhesha wadaiwa sugu na watakuwa wamejinyima fursa ya kukopeshwa na taasisi zote za kifedha nchini zikiwemo benki na vyama vya kuweka na kukopa SACCOS. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema wanaogushi nembo za taifa wala kibano. Serikali imetoa mwezi mmoja kwa wanaogushi nembo za taifa ikiwemo bendera na ngao kuacha mara moja. Sambamba na agizo hilo, pia serikali imewataka watu walizozinunua nembo kwa matumizi ya ofisi waziondoe kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, serikali imesema utengenezaji holela wa vielelezo hivyo unaweza kuliingiza taifa kwenye machafuko hasa kwa wasiokuwa na nia njema. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Chadema kutumia ukuta kumpinga JPM, wasema liwalo na liwe wataandamana nchi nzima. Habari nyingine nasema polisi muuaji wa Mwangosi jela miaka 15, miaka miwili maofisa Ikulu kuhamia Dodoma. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema Korea yaipatia Tanzania bilioni 650 za miradi ya maendeleo. Habari nyingine katika ukurasa 15 nasema Clinton yaandika historia Marekani. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Azam FC yamfukuzia kiboko ya Yanga. Na tukiangalia habari hizi katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa pili kuna habari inayosema maboresho ya sheria kufufua mchakato wa katiba mpya. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema mchakato wa katiba mpya utafufuka baada ya kukamilika kwa maboresho ya sheria ya kura ya maoni ambayo inapaswa kupitiwa na bunge. Kauli hiyo ilitolewa jana na mkurugenzi wa habari na elimu ya mpiga kura wa NEC Giveness Aswile alipozungumza na gazeti hili Dar es Salaam. Alisema hakuna kilichobadilika kwani tayari Rais John Magufuli amekubali kuwa serikali iko tayari kufanya mchakato wa kurekebisha sheria na kuifikisha bungeni ili katiba mpya ipatikane. Ni habari hiyo ambayo ipo ndani kabisa katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika Chadema yazindua operation Ukuta, ni mkakati wa kulinda katiba ya nchi, kupinga kuzibwa midomo. Mbowe yasema demokrasia imenyimwa, ampa rungu Lissu wa bunge mbaroni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema muuaji wa mwandishi ahukumiwa miaka 15, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema mkataba wa TTCL Bat Airtel wazikwa rasmi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Sauti wakanusha vyuo vyao kuzuiwa udahili. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na tukiangalia habari za ndani katika gazeti hili katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema DC Gondwe apiga marufuku lambalamba. Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amepiga marufuku katika wilaya yake waganga wa tiba za jadi wanaopita kwenye nyumba na kudai wanafichua wachawi maarufu kama lambalamba, kwa kuwa vitendo wanavyofanya vinadumaza maendeleo kwa watu, kwa sababu kila wanachofanya huzani ni ushirikina. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma zaidi katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo limeandika kimbunga Septemba, Chadema yatangaza Septemba mosi kuwa siku ya mikutano nchi nzima, yazindua operesheni Ukuta. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema aliyemuua Mwangosi aenda jela miaka 15. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3. Sarakasi kuhamia Dodoma ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Wanaogushi nyaraka kukiona, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Lakini kuna habari inasema Lawrence Masha ashinda kesi, na katika habari za michezo kuna habari inasema Pluijm alia na mabeki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu, nalo limeandika Chadema yaja na operation Ukuta, yatangaza kufanya mikutano kila kona ya nchi, Mbowe asema wanajua inaweza kuwagharimu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema wananchi wafurika kusaka viwanja Dodoma. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele ya michezo inasema Gonzalo aweka rekodi ya usajili. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika Chadema yaibipu polisi, yaazimia kufanya mikutano ya hadhara nchi nzima, kisa yalalamikia polisi kuzuia mikutano vyama vya siasa, wabunge wawili Chadema mbaroni kwa mkutano bila kibali. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema watumishi wanne Kinondoni watumbuliwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema wizara zote mguu sawa Dodoma, na ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Amani na gazeti la Wembe, ambapo gazeti la Amani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma pia kuna story nyingi, na gazeti la Wembe vile vile katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika Medeama yasababisha Yanga kufumua kikosi kizima, Mapro kuangaliwa upya ukuta, kiungo mkabaji kusukwa tena. Ni habari hiyo ambayo ni kubwa kabisa ambayo imeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Simba yaingia anga za Ulaya, Moa tenga bilioni 20, dozi za Moro za pagawisha. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Azamu ya koleza dozi Zenji, Wenger atua kwa Mustafi, lakini wakala amruhusu Pogba atue Man United. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema ngumu kumeza, Kibosile wa Arsenal adai hawana ubavu wa kushindana kwenye usajili. Habari nyingine nasema Kane atarajia kuitwa dingi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine nasema wakala mruhusu Pogba atue United. Ni habari hizo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Simba wapindua kete ya bahati Yanga. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine nasema mzungu wa Yanga ngangari, kama hutaki kusubiri Chamazi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Simba wampa timu Mo Dewji. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo ipo katika ukurasa wa mbele. Milioni 40 Wenger kuweka kwa Lacazette. Ni habari hiyo pia ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Umoja sema Mayanja ni jembe langu. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema mkwara mzito, Guardiola apiga marufuku pizza na juisi Manchester City. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma na unaweza kuisoma kwa undani zaidi habari hii. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Mtu wangu wa nguvu, naendelea kukukumbusha kuendelea kutumia mtandao wa Vodacom, kwani kupitia huduma yake yani ya kwako tu, sasa unaweza kujipatia vifurushi vya internet, SMS pamoja na muda maongezi. Kwa kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli kwa kujipatia vifurushi hivyo. Vile vile kwa kutumia internet ya Vodacom unaweza kuperuzi mtandao wetu wa Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.